Siku 5 zote ambazo mtakuwa hapa Arusha, kidogo Adamu natamani utupitishe kama katibu mkuu wa chama, ni yepi haswa ambayo mmeyapanga na yatajitokeza kwenye hizo siku 5 ambazo mtakuwa hapa?
Katika siku hizi tano ni kwamba kinachoendelea sasa hivi ni session, mafunzo kwa watumishi kwa ajili ya kuwaongezea weledi, lakini pia mbali na mafunzo ambayo ndo azma kubwa, lakini tutakuwa pia na mkutano mkuu wa chama cha madereva ambao pia sasa wenyewe unakaa chini na kuweza kuchukua tathmini ya namna ya kuendesha chama, changamoto gani wanazo watumishi hawa, I mean madereva, lakini pia na kuweza kuwasaidia kuweza kufikisha ujumbe wa changamoto zao kwa waajiri husika.
Naam. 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 Nilimsikia mwenyekiti anazungumza kidogo kwamba miongoni mwa vitu ambavyo mnavitekeleza kama chama ni kuhakikisha mwanachama wenu anapata haki zinazomstahiki. Kidogo waweza kujitathmini vipi kama katibu mkuu, mmefanikiwa kiasi gani kwenye hilo?
Kiukweli mafanikio ni makubwa kwa sababu mwanzoni walikuwa hawana ile haki ya kuamini kwamba wanaweza wakashiriki katika mikutano ya kitaaluma kama hivi, ila sasa hivi wameanza kuona umuhimu na hata waajiri mbalimbali wanaona umuhimu.
Naam. Naam.
Sasa wameanza kuwaruhusu watumishi hao ambao ni madereva kuja kwenye kongamano hili, lakini tunaona pia mpaka sasa hivi kuna wengine pia wanaendelea kuripoti kutokana na umuhimu wa kongamano letu.
Naam.
The Bantu, the Bantu.